Kweli ni kwamba wakati unapofanya jambo nzuri, si wengi watafurahia. Wengi watakucheka, kukudharau, na lengo lao ni kukuvunja moyo. Lakini unapovunjwa moyo, ni nini utafanya? Wengi walivunjika moyo na waliacha ndoto zao. Sahizi wangekuwa wamefanya vitu vikubwa, lakini kwa sababu walikubali kuvunjwa moyo. Acha nikukumbushe kwamba si watu wote watakupenda, sio watu wote watakukubali, na sio watu wote watakuchukia pia. Kumbuka, unapofanya jambo nzuri, wengine watakuchukia. Na nikukumbushe kwamba kuna watu wana chuki ndani mwao, watakuchukia bila sababu. Bila sababu, hujamfanya chochote lakini anakuchukia. Na akizungumza atazungumza juu yako vibaya. Na wengine watatunga vitu. Lakini unapovunjwa moyo ni nini unafaa ufanye? Hujambo mtu wa maana, kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu kiitwacho I Want the Best for My Child, You Deserve the Best. Vitabu vyangu unaweza kuvipata kwenye Amazon, na pia wasiliana nami nitakwambia jinsi gani utaweza kuvipata vitabu vyangu. Basi leo tunazungumza wakati unapovunjwa moyo. Katika maisha unapofanya jambo, kumbuka una marafiki na pia una maadui. Kuna watu ambao hawatakupenda, hawatakukubali. Na mtu mwingine anaweza kukuchukia kwa sababu tu ya elimu yako, ya baraka zako. Baraka zako zitaweza kuleta pia marafiki na maadui wengi. Na wengine watafikiria na kunena na kutamka vibaya kwa ajili yako. Lakini yasiwe yakikutisha wakati unasikia watu wanakuchukia. Kubali kwamba umebarikiwa, ndipo unachukiwa. Nikupe mfano wa Yusufu. Yusufu alipendwa na babake na ndugu zake Yusufu walichagua kumchukia. Unajua, kuchukia mtu au kumpenda mtu ni uamuzi, na hungechagua kutenda mabaya, chagua kujulikana na kutenda na kutenda mema. Na kumbuka, yale unataka watu wakutendee, watendee wengine. Ndugu zake Yusufu, kuliko wamkubali, wamtie nguvu, wamuonye, wamshauri, wamwelekeze, wakubali hata maono yake, lakini walimchukia. Kwa sababu wanadamu wanachuki. Na Yusufu alikuwa na maono, lakini ndugu zake walitafuta kumuangamiza. Na acha nikukumbushe kwamba maadui zako, wale wengine watu ambao watakuchukia ni wale watu ambao umekula nao, umekaa nao, umeishi nao, watu wale wanakujua, wengine watakuchukia. Hivi unapoishi na watu, ishi kwa hekima na akili. Niangalie ni nani utaambia nini wakati gani, kwa sababu sio watu wote ndio unaweza kufika mbele yao na kuanza kuropokwa kuzungumza mambo. Mambo yako, angalia utaambia nani wakati gani. Hivi neno tunazungumzia leo, wakati watu wanakuvunja moyo, nini unafaa ufanye? Jambo la kwanza ni kwamba kubali ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Ukijua kwamba wewe ni mbarikiwa, wengi watakuchukia. Umbo lako tu linaweza kuacha watu wanakuchukia. Pengine sauti tu, pengine vipawa tu, pengine jambo moja au lingine, elimu au ujuzi ulionao unaweza kuleta watu kuchukia. Lakini watu wanapokuchukia hawazuii Mungu kukubariki. Hawazuii baraka za Mungu. Mungu ataendelea kutenda makuu na mema katika maisha yako, wakuchukie, wakupende. Hawazuii baraka za Mungu. Jambo moja ni hilo. La pili, kumbuka ni mtihani. Unapovunjwa moyo, usivunjike moyo. Ni mtihani tu. Hivi unapovunjwa moyo, usivunjike moyo.
Neno la kwanza nimesema kwa sababu wewe ni mbarikiwa, wengi watakuchukia. Na wengine wakasema mti ulio na matunda hutupiwa mawe. Kwa sababu una kitu ndani mwako, watu watakuona kama adui, kama mtu asiyefaa. Wengi watakusingizia uongo na wengi watakutukana. Jifunze kuvumilia kama unataka kufikia mwisho mzuri. Jifunze kutokuwasikiliza wanaokuvunja moyo. Jifunze kuangalia mbele kama unataka kutimiza ndoto yako. Jifunze kusema ninajua mimi ni nani na wapi naelekea. Jifunze kufunga masikio kwa yale mabaya. Hivi watu wanapokuvunja moyo, jitie nguvu, endelea mbele. Usiwe mtu wa kuangalia ni nini watu wanasema. Angalia mahali unaelekea. Kumbuka, wanataka kukuchanganya tu. Wanataka kukupotezea muda. Masemo ya Nehemia katika kitabu cha Nehemia sura 6 mstari wa 4 inanipatia nguvu kila mara. Wakati Sanbalat alimchukia na kumshtaki Nehemia, Nehemia alisema sina muda, nina kazi kubwa, siwezi kuacha kazi na simama. Nawe ingekuwa masemo yako kusema nina mission kubwa, nina malengo makubwa, sitaacha watu wanipotezee, wanipotoshe, wanipotezee muda. Endelea kufanya kilicho kizuri kama unataka kwenda mbali. Wakati watu wanakuvunja moyo, simama, jitie nguvu, tamka ushindi na kubali ya kwamba uko katika njia iliyo nzuri. Na wakati watu wanakuvunja moyo, kitu kingine cha kufanya ni omba Mungu. Muombe Mungu akupe nguvu. Wakati mwingine masemo ya watu yanavunja mtu moyo. Tabia za watu au mtazamo wa watu unaovunja watu moyo. Lakini haya yasikuvunje moyo. Wakati watu wanakuvunja moyo, usichoke na usiache kutenda kilicho chema. Nimesema wakati jua ya kwamba utavunjwa moyo na watu walio karibu nao, na watu unaokutana nao, watu wengine, na watu wengine watakuchukia bila sababu. Lakini wanapokuchukia, angalia mbele, jua kwamba una kitu, na hawa wanataka kukuzuia ili usiweze kutimiza ndoto yako. Wakati watu wanakuchukia, angalia mbele, jitie nguvu, omba Mungu na utulie na uwe mvumilivu. Na wakati watu wanapokuvunja moyo, jua ya kwamba Mungu yuko kwa upande wako. Na wakati watu wanakuvunja moyo, kumbuka hawataweza kuzuia Mungu kukubariki. Wewe ni mbarikiwa, utatimiza ndoto yako. Usikubali kuvunjwa moyo na vitu na watu. Mambo unayosikia na kuyakutana nayo yasikuvunje moyo. Endelea mbele. Wale waliofaulu walikataa kuvunjwa moyo. Wale waliofaulu walifunga masikio kwa mambo ya watu. Wale waliofaulu ni watu ambao walisimama imara wakati walipotaka kutishwa na kutishiwa na watu. Tulia, utatenda makubwa. Naitwa Syaviha Mulengya. Tafadhali subscribe, subscribe, subscribe kwa wingi, na pia jiabone nake pia andika jambo hapo chini, nitashukuru kusoma ujumbe wako. Barikiwe sana mtu wa maana. Usiwe mtu mwenye kuvunjika moyo, usiache ndoto yako, endelea, utafaulu.